Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo.
Wilaya ya Biharamulo ni moja ya wilaya za mkoa wa Kagera zilizoathirika sana na ugonjwa wa mnyauko wa migomba na hivyo ustawi wa zao hilo kuu la chakula upo mashakani. Je, serikali inatoa kauli gani inayolingana na uzito wa suala hili?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ugonjwa wa unyanjano unasababishwa na bakteria aitwaye Bacterium Xanthomonas camptoris mosaicum. Serikali inaendelea kufanya juhudi za kuudhibiti na kuzuia ugonjwa huu nchini kwa kutoa elimu sahihi juu ya unyanjano kwa wadau wote, madhara, ueneaji na udhibiti wa ugonjwa huu. Maeneo ambayo yamezingatia maelekezo ya udhibiti yamefanikiwa kupunguza kasi ya kusambaa kwa ugonjwa huu. Hata hivyo, katika kipindi cha ukame, ugonjwa wa Black Sigatoka umejitokeza wilayani Biharamulo na kuleta athari kubwa katika zao la migomba. Ugonjwa huu unasababishwa na fungi. Ugonjwa huu umejitokeza kuanzia mwezi wa Juni mwaka 2016 baada ya kuanza kipindi cha jua. Maeneo yaliyoathirika ni Nyamahanga vijiji vinne, Bisibo vijiji vinne, Ruziba vijiji vinne, Rusahunga vijiji vinne na Biharamulo vijiji vinne. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kupitia kituo chake cha utafiti kimeelekeza wataalamu wa kilimo wilayani Chato kuwashauri wakulima kuondoa migomba yenye dalili za ugonjwa huo na kupanda mbegu aina ya Afiha zinazovumilia ugonjwa huo ambazo kwa sasa mbegu hizi zinapatikana kwa wingi wilayani humo. Wakulima wakizingatia ushauri huo utasaidia kupunguza usambaaji wa ugonjwa huo. Mheshimiwa Naibu Spika, magonjwa ya unyanjano na Black Sigatoka yanaweza kutokomea iwapo wakulima watafuata kanuni bora za kilimo. Aidha, watafiti wetu na wa nchi za kanda za Afrika Mashariki wanaendelea kutafiti aina ya migomba yenye ukinzani dhidi ya ugonjwa huu.
Mheshimiwa Oscar Mukasa, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika na nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwanza ni imani yangu kwamba wataalamu waliopelekwa kutoa ushauri hawakupelekwa wilayani Chato, ila wamepelekwa wilayani Biharamulo. Lakini pili, maelezo kidogo, tatizo hili limekuwepo kwa miaka mingi na tumekuwa tunapata majibu mara nyingi kutoka serikalini ambayo kwa kweli hayajaweza kukidhi kulingana na ukubwa wa tatizo. Tulisikia swali la kisera kuelekea kwa Waziri Mkuu mwezi wa 7 likapelekea kiti chako Mheshimiwa Naibu Spika kutoa maelekezo kwamba serikali ichukue hatua na ilete majibu hapa. Sasa swali langu, kwa sababu hali halisi inaonyesha kabisa kwamba tatizo hili ili likabiliwe kuna mambo matatu lazima yafanyike. La kwanza, utafiti ili kujua tatizo ni nini ambalo tayari lime.
Mheshimiwa, naomba ulize swali tafadhali. Umeshasema, umeshatoa maelezo mwanzo, sasa uliza swali. Ukianza tena kutaja sababu tatu, swali tutalifikia saa ngapi?
Swali langu, je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kufanya kikao maalum na wabunge wa mkoa wa Kagera ili tuone namna gani tunaweka mikakati ya kutafuta utashi wa kisiasa wa kukabili tatizo hili, lakini namna ya kutafuta ya kuwashirikisha wadau wengine wa maendeleo wa ndani na nje ya nchi na hata private sector ndani ya Tanzania ili tukabiliane na tatizo hili, na kama uko tayari kwa muda wa karibuni, muda wa kati au muda wa mbali? Nakushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kwanza nilisahau nilipotaja Chato, nilisahau Biharamulo, lakini mimi ndio sijaisoma. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba Chato Biharamulo nayo imo. Lakini kuhusu ombi lake la kufanya mkutano, tayari nimeshawasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi na ameahidi kwamba tukitoka kwenye hili bunge hili atafanya mkutano na wabunge wanaotoka mkoa wa Mwanza lakini vile vile mkoa wa Kagera ili kuangalia namna ya kuweza kushughulikia tatizo hili. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, tayari tumepokea na tutafanya haraka tuweze kukutana nao.
Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Nishati na Madini, Mheshimiwa Willy Qulwi Qambalo, mbunge wa Karatu, sasa
Katika kupunguza tatizo sugu la maji wilayani Karatu, baadhi ya vijiji kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamechimba visima virefu 12. Visima hivyo vinaendesha kwa kutumia mashine za dizeli zenye gharama kubwa za uendeshaji. Je, serikali itawasaidia lini wananchi hao kwa kuunganisha nishati ya umeme katika visima hivyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa kabla sijatoa maelezo ya serikali kuhusiana na swala la Mheshimiwa mbunge, niombe kwa ridhaa ya kiti chako Mheshimiwa Naibu Spika pamoja na Mheshimiwa wabunge nichukue nafasi moja ya kuwapa pole sana wananchi wa jimbo langu la Chato kwa kupata msiba mkubwa ambao umetokea juzi. Mheshimiwa Naibu Spika, juzi ilinyesha mvua kubwa kwenye jimbo la Chato na kusababisha wananchi wawili kupoteza maisha yao na wananchi wengine 17 kujeruhiwa vibaya sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima ya kiti chako basi, kwa niaba ya Mheshimiwa wabunge tujumuike na wananchi wa Chato katika kuomboleza msiba huo mkubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, alikuwa ni kutanguliza tu kusema hilo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali la Mheshimiwa Willy Qulwi Qambalo, mbunge wa Karatu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kutekeleza miradi ya kufikisha umeme katika maeneo yote nchini ikiwa ni pamoja na maeneo ya wilaya ya Karatu. Kipaumbele katika kutekeleza miradi ya umeme ni pamoja na kufikisha umeme katika miundombinu inayotoa huduma za kijamii ikijumuisha visima vya maji, shule, zahanati, makanisa, misikiti na maeneo ya biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya Basondowaish, Endabash pamoja na Endemerait, Gandamok pamoja na maeneo ya Karatu mjini yamefikishwa umeme katika huduma ya umeme wa REA awamu ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo huduma ya umeme hakujafikishwa katika visima vya maji katika maeneo niliyotaja. Kazi ya kupeleka umeme katika visima hivyo itajumuisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolti 33 yenye urefu wa kilomita 12.6 na ufungaji wa transforma 5 za KVA 100 kila moja. Gharama ya kazi hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni milioni 467.16. Visima vyote katika vijiji nilivyovitaja, Mheshimiwa Naibu Spika, hapo juu vitapatiwa umeme kupitia mradi wa REA awamu ya tatu. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya kupeleka umeme katika visima ilichopo katika mji wa Karatu itahusisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovolti 33 yenye urefu wa kilomita 1.2 na kufunga transformer ya ukubwa wa KVA 100. Gharama ya kazi hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni shilingi milioni 33.81. Kazi imepangwa kutekelezwa kupitia bajeti ya TANESCO ya mwaka wa fedha 2017 na 18. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya Gongali, Gekrumu Rambo, Kainamu Rotia pamoja na kambi ya Faru vitapata umeme kupitia miradi wa REA awamu ya tatu. Kazi za kupatia umeme vijiji hivi itahusisha pia upelekaji wa umeme.
Mheshimiwa Qambalo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize maswali madogo ya nyongeza pamoja na majibu yenye matumaini ya Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, kisima hiki cha Karatu mjini kimeombewa umeme sasa ni mwaka moja na nusu, lakini bado haujaunganishwa. Na nikiangalia fedha zinazoongelewa kukamilisha kazi ile ni shilingi milioni 33. Mimi naona hizi ni fedha kidogo sana kwa serikali hii ya awamu ya tatu, serikali ya hapa kazi tu. Mheshimiwa Waziri, kwa nini serikali zitafute fedha hizi milioni 33 ili kisima hiki kiweze kukamilika ili wananchi wapate huduma hii muhimu? Swali la pili, awamu ya tatu ya REA inasubiriwa kwa hamu sana katika nchi yetu kwa sababu ni awamu ya kuiwasha karibu Tanzania yote. Hivi sasa tuko mwezi wa tatu ndani ya awamu hiyo. Je, ni lini utekelezaji au ujenzi wa miundombinu ya umeme katika maeneo yetu utaanza ili wananchi wetu waweze kujiandaa? Nakushukuru Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati na Madini, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Qambalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli mji wa Karatu mjini kwa kweli ulikuwa upelekewa umeme tangu awamu iliyopita, lakini serikali kulingana na kupewa kipaumbele imetoa bilioni 33.81 kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Lakini nimhakikishie tu Kwamba hizo pesa zitatosha, na isipotosha serikali bado itatafakari namna ya kuongeza pesa kwa ajili ya kukamilisha mradi huo, lakini kwa sasa tunaweka hizo pesa zinatosha, na mji wa Karatu mjini utapata umeme kwa uhakika, na visima vya maji vyote vya Karatu mjini vitapata umeme kwa kutumia mitambo ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika ameeleza kuhusiana na nimpongeze sana Mheshimiwa Qambalo, tumekuwa tumeshirikiana sana hata kwenye awamu ya bunge iliyopita. Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya alivyotaja ambavyo vijiji 21 havijapata umeme, nimhakikishie Mheshimiwa Qambalo tumekupelekea umeme vijiji 27, bado vijiji 21, na kati ya vijiji 21 ambavyo bado vimebaki na hivyo tambua sana na nimeshafika eneo lile, kijiji chako cha Genda kitapata umeme, kambi ya Faru Mheshimiwa mbunge kitapata umeme, hata kule mbuga nyekundu itapata umeme, kule Rhotia Mburumburu kwenye kijiji chako Mheshimiwa mbunge kitapata umeme, pamoja na Mikocheni na Changarawe vyote vitapata umeme. Kwa hiyo namhakikishia Mheshimiwa mbunge vijiji vyake vyote ambavyo navitaja ambavyo nazitaja pia vitapata umeme, na kwamba leo awamu ya tatu inaanza kuingia sasa site kuanzia mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Hivi sasa wakandarasi wameshapatikana, wasimamizi wa kazi wameshapatikana, kazi iliyobaki sasa ni kuanza kutekeleza kwenye kipindi cha mwezi wa Novemba hadi mwezi wa 12. Lakini Mheshimiwa Spika, nimhakikishie vijiji vyake vyote 27, hata kijiji chako Mheshimiwa, kile kijiji cha Kilima Moja kitapata umeme na Kilima Tembo bado kitapata umeme Mheshimiwa na Spika.
Mheshimiwa Qambalo, pamoja na majibu yote hayo sijaona makofi au umepiga ni mimi nilikuwa sioni?